Munira alikuwa aondoke jioni ya siku hiyo na Qatar Airways kuelekea Oman. Alitakiwa kuripoti uwanja wa ndege saa 8:30 mchana ili kupitia michakato ya uwanja wa ndege tayari kwa safari ya saa 10:30 jioni. Kimo alimtumia ujumbe Martha kumwomba aje mara moja chumbani kwake. Siku hiyo Martha alikuja na gari jingine, Mercedes-Benz C-Class nyeusi.
What's up?
Aliuliza Martha baada ya kuwasili. She's leaving, Kimo alijibu kwa sauti ya upole.
Who is leaving?
Munira
Wait a minute. What do you mean she's leaving? Where is she going?
anaenda Oman, kaniambia wajomba zake sijui wanataka kumuoza kwa mwanaume asiyemjua.
Fuck!
Martha alisema kwa sauti.
Kwani mambo hayo yapo bado? Binti kuozwa bila ridhaa yake, nilijua yalishaisha siku nyingi mimi. And you let them take her just like that?
Unadhani sasa ningefanyaje kwa mfano?
You could have made up a bit, bro. Anyway, najua humpendi.
Hapana, nampenda, sina mfano. And we had an amazing night yesterday.
Did you guys do? Oh my God.
Martha aliuliza kwa shauku. Yes.
Oh, Kimo, hongera na pole pia. At least nimefurahi ulisikiliza ushauri wangu. My God, wanamchukua sasa jamani.
Thank you. And unajua mbaya zaidi nini?
Nini?
Anaenda kuwa mke wa tatu.
Mungu wangu, kwa nini sasa jamani?
Ndio hivyo tena, I feel like I have lost everything.
Yuko wapi sasa hivi?
Alihoji Martha. Nadhani anamalizia kupanga mizigo yake, anatakiwa kuripoti uwanja wa ndege saa 8:30.
Ngoja nikajaribu kuongea naye.
Sawa, ila sidhani kama itasaidia kitu.
Najua, nataka tu nimsikilize anasemaje.
Kimo alijilaza kwa takriban saa moja kabla ya kushtushwa na mlango uliofunguliwa na Martha.
Umelala?
Aliuliza. Yes, kidogo. Jana tulichelewa sana kulala.
Okay, I have talked to her. Ameniambia kila kitu. Kimo, Munira anakupenda sana. She can't stop crying. She even told me she wanted to kill herself this morning.
What? Kimo alihamaki.
Yes, but she is okay now. Mimi na mama yake tumeongea naye kwa kina sana. Kwa kweli anahitaji sana faraja zetu.
Ukiniangalia hivi, huoni kama na mimi nahitaji faraja? Kimo alimuuliza dada yake.
Hapana Kimo, unahitaji pia, lakini walau wewe unabaki na sisi. Kumbuka yeye anakuacha wewe na jinsi anavyokupenda. Anamwacha mama yake ambaye tangu amezaliwa hajawahi kuishi naye mbali, na anaenda kuanza maisha mapya kama mke na tena kwa mwanaume asiyemjua. Nikivaa viatu vyake naona kabisa kuwa anahitaji zaidi faraja. Halafu haya mambo ya ukewenza magumu mno. I can imagine how frustrated she is. Kuwa na kifua kipana, majaribu hayo yatapita tu.
Badala ya kumpoza, maneno ya Martha yalimwongezea huzuni Kimo. Yaani nilikuwa nimeshapata ile furaha ilikuwa imepotea baada ya kumfahamu Munira, na sasa nahisi narejea tena kwenye giza. Huzuni kwenye uso wa Kimo ilikuwa dhahiri.
Amini usiamini, hili litapita. Cha muhimu zaidi ni sisi kumpa moyo na kutambua kuwa hilo sio kosa lake. Huwezi kujua nini Mungu amewapangia. Milima haikutani, lakini sisi binadamu tuna uwezekano mkubwa wa kuonana tena panapo majaliwa.
Haya mama Busara, nimekusikia na asante kwa kunipa moyo. Kimo aliongea huku tabasamu lake likistawi tena usoni kwake. Alimfuata dada yake na kumkumbatia. I love you sis,
I love you too, bro.
alijibu Martha. Ilikuwa imebaki saa moja pekee ili kufika saa 8:30, muda ambao Munira alipaswa kuwa njia moja. Martha alienda kumshawishi Bi Kulthum ampeleke Munira uwanja wa ndege kwa gari lake. Alikubali. Kwa pamoja walikubaliana na kuianza safari. Kwenye kiti cha mbele alipanda Bi Kulthum, huku nyuma wakikaa Kimo, Munira na Edmund, ambaye kipindi hicho alikuwa adimu kuonekana nyumbani kutokana na kutumia muda wa jioni kujifunza utayarishaji wa muziki. Mercedes-Benz C-Class ya Martha ilianza safari. Ndani ya gari ukimya ulitawala. Martha aliwasha redio kufukuza ukimya uliokuwa umetawala na kulimeza gari zima. Barabara haikuwa na msongamano mkubwa isipokuwa maeneo ya Tazara. Hapo walikaa karibu dakika 10 kabla ya magari kuanza kutembea tena. Walifika uwanja wa ndege saa 8:15. Bi Kulthumu, Martha na Edmund walisaidiana kuishusha mizigo na kuipeleka karibu na eneo la ukaguzi.
KIMO na Munira walibaki kwenye gari kwa muda.
Kumbuka nilichokuambia, nitakukumbuka daima. You will always be my first love.
Alisema Munira. I will miss your love babe. Please take care. Munira alimbusu KIMO kwenye paji la uso na kumkumbatia kwa nguvu.
Namwomba Mungu anitunzie zawadi ulioniachia tumboni. Bye bye my love.
Alitoka kwenye gari na kumwacha KIMO akitafakari sentensi hiyo. Babe, wait, wait, what do you mean? KIMO alijaribu kumzuia Munira kwa kumshika mkono lakini alimponyoka. Alishuka na kumkuta Munira akiwa anaagana na Martha.
Safari njema Muni.
Alisema Martha huku akimkumbatia. Edmund pia alimkumbatia kumuaga. Mama yake aliyekuwa amejikaza muda wote, machozi yalianza kumtoka.
Kwa heri mwanangu.
Alimkumbatia mwanae. Mama na mwana walilia kama wafiwa. Watu waliokuwa uwanjani hapo waliwashangaa.
Ukae salama mama.
Alisema Munira huku akijifuta machozi. Munira aliondoka kuelekea kwenye eneo la ukaguzi tayari kwa safari. Aligeuka na kumwangalia KIMO aliyekuwa amebaki kimya kapigwa na butwa. Kwa kunong'ona alitamka,
I love you so much.
KIMO hakujibu chochote. Alibaki mkimya kama manusura wa ngurumo za radi.